Matakwa yake. Huyu ameletwa kocha ambaye kivyovyote inaonekana head coach Folz hajashiriki kwenye kumappoint kwamba namtaka Mabedi.
Kwa nini unasema hivyo?
Asi tunaona kwa sababu hapo kwa maelezo ambayo mnasema kwamba kwenye uongozi watu walipropose kocha fulani.
Pasipo kumshirikisha kocha mkuu.
Unaona? Na tunaona hata huyu kocha anayeondoka Folz ndo alikuja naye. Yaani Folz alikuja na package yake. Unaona? Na wakati huo Folz anatajwa anataka kuondoka. Kwa huyu wakati klabu inatafuta kocha wa Mauritania sasa hivi Wa Madagascar, sasa hivi tena wa Malawi.
Alikuwa Madagascar.
Kwa hiyo hapa inatupa picha kwamba kwa asilimia kubwa viongozi wameamua kumleta coach huyu mwingine. Hebu tusaidie mawazo yako namna ambavyo kazi itafanyika hapa kati ya makocha wawili ambao aidha kila mmoja anaamini kwenye mpira wake. Ansa amesema kocha msaidizi kazi yake ni kwanza kuona wachezaji ku improve, kufanyaje, lakini huyu head coach naye ana kile anachokiamini. Huoni Yanga wanaweza kujikuta kwamba sasa ndo mambo yanaanza kuvurugika, tukaanza kuona vitu vya tofauti kwa sababu kila mtu anaamini kwenye anachokiamini na ni watu wawili tofauti?
Mimi sitaki kuamini kwamba viongozi wa Yanga wanatafuta matatizo kwenye timu yao. Unapoenda kumchukua kocha mwenye CV, siwezi kusema kubwa sana, lakini mwenye CV kubwa na kocha mzoefu kama Patrick Mabedi unamleta ndani ya timu na unajua anakuja kufanya kazi na kocha ambaye tayari amemzidi experience, tayari amemzidi kwa maana amepita kwenye vilabu mbalimbali kama msaidizi, lakini pia amepita kwenye timu ya taifa Malawi. Hiyo ni CV ambayo inajitosheleza. Unapoweka watu sehemu moja alafu ana mitazamo tofauti, wana falsafa tofauti za kiufundishaji, and then imemleta mwalimu pasipo kumshirikisha Folz, nafikiri ni njia mojawapo ya kwanza kutafuta matatizo ndani ya timu. Na anayeumia sio kiongozi. Wanaoumia ni wale wachezaji, kwa sababu yataanza kutokea makundi kwenye training session wakati wa mazoezi, kwa sababu hiyo huwa inajitokeza hata mitaani. Mwalimu fulani anaamini hiki, anakisema hivi, anakuja mwalimu mwingine anakushika begani anakuambia nenda kafanye kitu hiki.
Hata kwa timu ya Crown Media.
Unanielewa? Kwa kinachotokea kwanza mnamchanganya mchezaji. Anashindwa kuelewa ni namna gani anatakiwa kwenda kuwajibika uwanjani. Lakini pia mnagawa makundi ndani ya timu. Kuna watu wataanza kuwa na imani na mwalimu huyu kwa sababu akisema kitu hiki na hiki wao wanaona ni sahihi, na kuna watu wataanza kuwa na imani na mwalimu mwingine. Na kwenye timu ukishaanza kutengeneza makundi, hiyo tena sio timu. Hapo ni migogoro inaanza kutokea. Kwa unachokiona mimi ni kwamba hapa sitaki kuzingatia umri, sitaki kuzingatia CV, wala sitaki kuzingatia uzoefu wa Patrick Mabedi. Unajua Kiza, wewe ni shuhuda mzuri. Arsenal na Gabriel Ivan. Yule Mwargentina yule ambaye sasa hivi ni first team coach anafanya kazi na Mikel Arteta. Ukimwangalia Gabriel ni ana umri mkubwa ukimcompare na Arteta na ana uzoefu mkubwa sana, lakini wanafanya kazi pamoja na anamheshimu Arteta kama bosi wake. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba wakati wanaenda kumchukua Patrick Mabedi, mimi naamini binafsi Folz ilishirikishwa. Huwezi kwenda kumchukua mwalimu pasipo kumshirikisha mwalimu aliyokuwepo.
Yeah, lakini labda pengine muktadha wa swala la Juma ulikuwa ni kwamba kocha anaweza akashirikishwa, lakini bado plan ya timu unakuta haijabadilika kwamba sisi bado tunahitaji kocha. So lazima watashirikishana tu, lazima ili kwa sababu sisi ni watu wenye uweledi, tunafanya kazi kwenye sehemu kubwa, lazima tushirikishane kwamba tuna kocha ambaye tunajua kabisa mnaweza mkasaidiana mkafanya kazi nzuri. Lakini huenda katika kushirikisha huko, target yetu sisi sio kwamba eti tunakushirikisha ili ujue kwamba tuna muda mrefu kubaki hapa. Ila sisi tunakushirikisha kwa ajili ya kukupa taarifa. Lakini mwisho wa siku sisi tuna plani yetu kichwani kwamba kwa baada ya muda fulani hii timu tutaona inaenda vipi, afu tutajua tunafanyaje. Ndio maana hata katika mitandao ya kijamii kama umefuatilia jana, ni kama Yanga wana praise sana jina la Mabedi kwenye mazoezi kuliko kawaida. Yani sijui mpira wa Mabedi, sijui mpira.
No, unajua
Yani sasa ukifuatilia hiyo ni kama unakuta yule ni mtu ambaye wamemtarget zaidi baadaye aje kuwa mtu wa namna gani, aidha ni kocha mkuu au, yeah.
Kiza. Washabiki wa hivi vilabu Simba na Yanga wanapenda sana vitu vipya.
Hata viongozi pia.
Of course. Na silaumu kwa namna ambacho Yanga alikuwa anakifanya kupitia mitandao yao ya kijamii, ni kwa sababu ile ni sehemu ya marketing. Unanielewa? Ni kama biashara. Kitu kipya kinavyokuja ndani ya timu, mchezaji ama kocha ama kiongozi fulani, watu wanakuwa na shauku ya kutaka kujua huyu ni mtu aina gani. Unanielewa? Leo hii huwezi kumkuta mtu anamwangalia Folz hata kama angeshinda Katika kila mechi goli 8 8 9 9, lakini as long as amekuja mwalimu mpya, watu watakuwa busy na mwalimu mpya. Na nafikiri hichi kitu nilikiandika hata kwenye ukurasa wangu wa Instagram, nikasema tatizo kubwa la watu wa mpira wa nchi hii, wanapopata vitu vipya ndani ya timu zao, mara nyingi huwa wanafumbia macho ama wanapuuza umuhimu na thamani ya wale waliokuwepo. Nakumbuka hao ni watu ambao walishiriki katika mafanikio ya hiyo timu. Kwa hiyo anapokuja mwalimu msaidizi anamkuta kocha mkuu. Na kuja kwenye swali lako sasa, Juma.
Yes.
Kinachotokea ni kwamba hakuna kwanza mwalimu huwa anaandaa program ya wiki nzima.
Mwalimu mkuu ama
Mwalimu mkuu anaandaa program ya wiki nzima, unanielewa? Na mwalimu mkuu anadili na timu katika picha, yani katika ni kwa ujumla, yani anadili na timu katika vitu vyote, alafu wasaidizi wanadili na kitu kimoja kimoja. Na ndio maana unaweza kwenda kwenye timu ina kocha wa viungo, ina kocha wa washambuliaji, sijui ina kocha wa mipira ya kutengwa, makocha mbalimbali, ina kocha mtu ambaye anaangalia ukuaji wa wachezaji na kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Kuna makocha wa saikolojia wako pale. Lakini kinachokuja kutokea ni kwamba Juma, wanapoelekea kwenye michezo ama wanapomaliza program ya mazoezi kwa siku, wale watu wanakaa kikao wote kwa pamoja. Kila mwalimu anakuwa tayari ashaandaa ripoti yake. Na ndio maana ukiangalia kwenye training unakuta watu wanaangalia kitu fulani, wana note. Wakija kukaa sehemu wanaanza kutoa kile ambacho wenyewe wamekiona kwamba bwana, mimi kwenye upande wa goalkeeping kuna kitu fulani na fulani na fulani tayari, lakini kuna mchezaji fulani ameperform zaidi kuliko mchezaji fulani. Wakija kwa makocha, ndio maana kuna ma technical coach, makocha wa ufundi, makocha wa mbinu, wote hao wapo. Unanielewa? Wote wakitoa ripoti, kocha mkuu ndo anasema sasa, kwa mujibu wa ripoti yenu, nafikiri labda kuelekea kwenye mchezo fulani tunaweza tukaenda na huyu na huyu na huyu, au wengine hatutaenda nao kwa sababu moja mbili tatu. Kwa bado kocha mkuu anabaki kuwa ni mtu ambaye anahitaji kutoa kauli ya mwisho. Lakini pia kocha mkuu anahitaji zaidi wasaidizi ambao wanaweza kana muongezea vitu vipya, kwa sababu kocha mkuu Juma haimaanishi kwamba yeye anafahamu kila kitu kwenye football. Wapo wasaidizi ambao anaweza akakwambia kitu na akakupa reasons za msingi, kwa sababu za msingi kwamba bwana sikiliza, tukifanya kitu hiki hatuwezi kufanikiwa kwa sababu moja mbili tatu, lakini tukifanya kitu hiki tutafanikiwa kwa sababu moja mbili tatu.
Sasa George, kabla sijaenda kwa Evans pale au tujaenda kwa Evans, tumeona makocha, kuna makocha ambao unakuta walikuwa ni makocha wakuu wanaenda na kuwa makocha wasaidizi. Sikumbuki majina mengi, lakini jina la Pep Lijnders alikuwa kocha msaidizi, alikuwa kocha mkuu si Salzburg, sasa hivi ni kocha msaidizi.
Kuna Quarles yule alitoka timu ya taifa South Africa, UAE, akaenda kufanya kazi na Alex.
Sijui umenielewa.
Hata nani yule ametoka Simba, Fadlu Davids, kwa msaidizi wa
Nani? Yeah. I mean kwamba
Umetoka kwa makocha wakuu
amewahi kuwa mkuu South Africa akawa msaidizi Morocco, yeah.
Wago wanakuwa na falsafa zao pia ambazo wanazifundisha au wanaziamini pindi ambapo wanakuwa makocha wakuu, na hata kwa Mabedi pia vivyo hivyo itakuwa. Anaenda kukutana na Romain Folz ambaye naye ana falsafa zake binafsi. Ipi ambayo inaweza ikawa sasa ni falsafa ya ufundishaji ya Young Africans?
Nafikiri falsafa bora ni ile ambayo itaendana na wachezaji, sio zile ambazo walimu wamekuja nazo ndani ya timu.
How?
Yaani mwalimu ana falsafa, unajua ni msingi wa kiitikadi.
Yes.
Imani au maono ya namna gani timu ambavyo inatakiwa kucheza. So mwalimu anavyokuja kwenye timu, falsafa yake inaweza ikawa bwana, okay, mimi nahitaji timu yangu tuwe tunacheza, tucheze mpira wa kasi zaidi, tucheze kwa kutawala zaidi, ile total dominance football.
Lakini mimi msaidizi ambaye nakuja na shauri.
Yeah,
Mimi nilikuwa kocha mkuu Malawi, tulikuwa tunatumia counter attack tu. Tunafanyaje?
Na kuna vitu viwili ambavyo wasikilizaji lazima wavifahamu. Kuna falsafa na mtindo wa uchezaji.
Style of play.
Falsafa ndo nimezungumzia kwamba ni msingi wa kiitikadi, imani au mawazo ya namna gani timu inatakiwa kucheza. Lakini ndo nikatolea mfano, labda mwalimu anataka kutawala mchezo katika maeneo yote muhimu.